Na baadhi ya wajumbe wa kamati ya bunge ya miundombinu wameishauri serikali kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa shirika la reli nchini TRL pamoja na kuliwezesha shirika hilo mtaji wa kuboresha huduma zake. Wakizungumza wakati wakiwa safarini kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam kwa usafiri huo wa treni kwa lengo la kujionea changamoto inayolikabili shirika hilo. Wajumbe hao pia wameshauri serikali kuwachukulia hatua watendaji wote wanaohujumu kampuni ya TRL. Taarifa zaidi na Aaron Mrikaria.
Kabla ya kuanza safari katika stesheni ya reli ya Dodoma, kaimu mkurugenzi wa kampuni ya TRL Masanja Kadogosa amewaambia wajumbe wa kamati ya bunge ya miundombinu jitihada zinazochukuliwa na management ya kampuni hiyo katika kuinua hali ya wafanyakazi, ikiwa ni mojawapo ya malengo ya kuboresha kampuni hiyo.
Na kitu ambacho kikubwa tumekifanya baada ya kuingia, kwanza ni kuanza kutekeleza masumbufu au madai ya wafanyakazi. Kwa mfano, bima za afya zilikuwa wameshaanza kukatiwa, watu hawezi kutibiwa. Hilo tume negotiate tukarudisha, na hizo installment tumeshaanza kuwalipa watu wa bima za afya. Kulikuwepo na swala la SACCOS zao ambao wanakopeshana kupunguza ukali wa maisha, na yenyewe kulikuwa na matatizo, na yenyewe tumeshaanza kulipa hizo installment. Kulikuwepo na swala la wadu, watu wanadunduliza kule kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shughuli.
Kisha safari ikaanza kuelekea Dar es Salaam, na treni ilipofika eneo la Gulwe ikasimama kwa muda, ambapo watendaji wa kampuni hiyo wakaonyesha ujumbe wa kamati ya miundombinu changamoto ya uharibifu wa mazingira katika eneo hilo, suala linalochangia kukatika kwa mawasiliano ya usafiri nyakati za masika.
Kwa mfano kama hii ya kufukua ile daraja lile, ili maji yanapotoka kule yaweze kupita, lakini vile sio kufukua tu, kule kwa juu kule maji yanapokuja yanakuwa hayana direction.
Mkurugenzi, tuangalie namna na uwezekano wa kuhamishwa Wapugu waje Dodoma, wa Dodoma waende wapi, wa wapi waende wapi, watu wasikae sehemu moja wakawa wameshafanya wameng'ang'ania hapo hapo, anajua mianya yote ya kufanya nini, ya kupiga dili.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo na wabunge wengine waliosafiri kwa treni kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam, akiwemo kaimu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Moshi Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, wakatoa maoni yao.
Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana serikali ilishapata maelekezo ya kamati, kwa hiyo wanaifanyia kazi ili waweze kuunganisha, ili suala zima la kutoa huduma liweze kufanyika na liweze kuwa na tija. Na tuna matumaini kama serikali watafuatilia yale ambayo tunaelekeza, yatatusaidia sana. Mawazo ya kamati ni kuhakikisha hata bandari zile za mikoani ziunganishwe na shirika la reli kama ilivyokuwa huko mwanzo ziweze.
Kwa miaka yangu yote nilikuwa nasoma shule, mimi sikuwahi kutumia usafiri wa barabara, ni reli tu. Lakini basi ilivyokuja kuvurugika ikatuharibia, tukawa tunapanda magari, barabara zenyewe hazina lami. Ni hivi karibuni ndio tumepata. Kwa hiyo watu wa huku reli hii ikifunguliwa, mabasi itakuwa ni hadithi tu. Tunaomba hii mamlaka inayo ifanye hizi reli usafiri huu wa uhakika ili watu waweze kuutumia kwa sababu ni wanafuu sana.
Mimi nachoomba kushauri, naomba kesi yoyote itakayohusiana na hujuma yoyote ya kusababisha hii reli isifanye kazi, isiwepo kesi ya kwenda mahakamani kuanza kuzungumza mara mbili mara tatu. Mtu aende, hakuna faini, make sure kwamba mtu anakwenda jela.
Treni hii ikipewa nguvu kama tulivyoahidi kule kwenye budget itasaidia watu wengi sana, kwa sababu inabeba watu wengi na itaweza kubeba mizigo, na hivyo itasaidia kuimarisha barabara zetu kule zisiharibike.
Aaron Mtikaria, TBC.